Tunamshukuru Mwenyezi Mungu hii leo tumefanikiwa kukabidhiwa ubingwa wetu wa ligi kuu soka ya wanawake. Tunawapongeza wachezaji wetu, haikuwa kazi nyepesi, lakini wamepigana vita kubwa na hatimaye hii leo wamekabidhiwa jasho lao ambalo wamevuja kwa takriban msimu mzima. Tunawapongeza Simba Queens, tunalipongeza benchi la ufundi, lakini kwa kipekee kabisa tunawapongeza viongozi wa Simba ambao wamepambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba Simba Queens inapata ubingwa. Na kwa upekee wa upekee ndani yake tunawapongeza mashabiki wote wa Simba Sports Club ambao wamekuwa bega kwa bega na timu yao mikoa tofauti tofauti kuhakikisha kwamba Simba Queens inapata ubingwa. Simba Queens hii leo amekabidhiwa ubingwa wake, ni faraja na furaha kubwa kwa taasisi na mashabiki wa Simba Sports. Wachezaji wote wa Simba Queens, ukiangalia Simba yetu ilikuwa na mchanganyiko wa wachezaji wengi wapya. Ukiangalia Simba yetu kuna wachezaji wachache sana, wakina Densa, wakina Corazon, wakina Janet, wakina Doto ndio ambao wana misimu mingi ndani ya Simba, lakini the rest ni wachezaji wapya. Sasa ndani ya msimu mpya unafanya mabadiliko ya wachezaji wengi na wanaingia, wanaweza kutengeneza umoja na mshikamano na wanafanikiwa kuchukua ubingwa. Ni dhahiri shahiri ya kwamba nyuma yao yuko mtu ambao ameunganisha mfumo huu na si mwingine ni kocha kwa kushirikiana na benchi lake la ufundi wameweza kutengeneza timu yenye mchanganyiko wa wachezaji wachache wa zamani na wachezaji wachache wenye uzoefu dhidi ya wachezaji wa sasa wengi wachanga na wapya, na wamefanikiwa kuchukua ubingwa. Ni pongezi kubwa kwa Musa Hassan Mgosi na benchi lake lote la ufundi.